Kuna kitu hapa nataka tuboreshe kabla hatujasonga mbele. Sijapenda hii preview, nataka nionyeshe device skin au kama simu vile. Sasa hapa kwenye preview ongeza parameter show system UI na kuifanya kuwa true. Safi kabisa. Sasa kwenye video hii ninapenda tuzungumze kuhusu layouts kwenye Jetpack Compose. UI element ziko kwenye hierarchy na element nyingine zilizopo pamoja, yani contained in other element. Kwenye Compose tunatengeneza UI hierarchy kwa kuita composable function kutoka kwenye composable function nyingine. Uspaniki, tuanze sasa. Hii ndiyo design tunayotaka kuifanyia kazi, na hapa nitaanza na kufanya kazi na maneno, ndiyo rahisi, you can tell pia. Hapa kwenye main activity ninabadilisha salam function kuwa news story, kisha nitaweka angalau text composable function kama tatu hivi. Na wakati tunaendelea, basi tutaendelea kuboresha function hii ya news story. Ninaamini unaanza kunielewa. Kama bado huja subscribe, fanya hivyo sasa na washirikishe wengine kusubscribe kwenye YouTube na kusikiliza podcast za Yesaya Software kule Google na Apple Podcast. Ni best practice kutengeneza separate preview function ambayo haiitwi na app yako, unaitumia kwenye kupreview tu wakati ukiendelea na kazi. Kuwa na function mahususi, yani dedicated kwa ajili ya kupreview, ina improve performance na pia inakupa wepesi kuset up multiple view, utaona huko baadaye. Hivyo tutengeneze default preview function ambayo it does nothing but kuita news story function. Nikibuild hapa na pembeni utaona tulipofikia.